Yaani mnavyoongea na mimi mjue napafahamu. Na nimeenda mara mbili. Sasa mimi sijajua shida ni nini. Ni upako au ni nini? Maana upako ni maashiria wote.
Ndio.
Katibu, hazina moja huna? Katibu, hazina moja huna?
Leo itapatikana, leo itapatikana na tumeazimia kesho anachukua.
Eh? Kesho.
Samahani baba.
Eh.
Sasa pale anapoishi ile nyumba kubwa ile tumemwambia aiachie ile, lakini alipe kodi ya mwezi huu tayari ambayo anadaiwa pale tayari. Tulikuta ile kodi ni bei gani ulisema unadaiwa pale?
Ni randi 6,000,
Randi 6,000 ni bei gani za Kitanzania?
kwa Tanzania shilingi 1,200,000.
1,200,000. Kwa hiyo inatakiwa hiyo apeleke 1,200,000, lakini akitoka pale asichukue tena nyumba kubwa, achukue chumba kimoja pale, kwa sababu yuko na maafisa wake, chumba kimoja na jiko na nini, ambayo tumepata ni kama 350,000 za Kitanzania. 350,000. Kwa hiyo anatakiwa apate hiyo hazina moja, aende alipe ile nyumba, alafu 350,000. Kwa hiyo akipatiwa hazina tatu kwa sasa hivi zitamaliza kazi alionayo na ataenda kufanya kazi, na yale madeni madeni yaliyokuwepo yataisha, atafanya kazi. Kwa hiyo anahitaji kama hazina tatu ili akamalize ile kazi. Asante.
Bwana hatujashangilia jamani. Mnaelewa? Maneno hayana maneno. Unajua mimi ninachojaribu kuingiza humu ndani iwe nini? Familia. Sije mkafikiri namdhalilisha huyu. Nachoingiza humu ndani nataka tujitambue kwamba ni nini? Ni familia. Sasa kazi yake akifanikiwa kule na sisi tumefanikiwa. Kule Mungu akiheshimiwa na sisi huku tumeheshimiwa. Ni sawa sio sawa? Wewe ukienda kule kufanya biashara unajua tuko nyumbani. Eh? Ni kweli sio kweli jamani? Ndio maana yangu hiyo. Naomba tu hili la kwamba hii ni familia tulikubali. Eh? Sawa sio sawa? Hii tukiachana hapa tunaenda kunywa supu. Sasa tunafanyaje? Naam? Haya, sasa mimi nianze mimi. Nianze mimi. Mpaka ikifika saa 6. Ikifika saa 6 uje uchukue 500,000 ikifika saa 6. Nikitamka hivyo Kilimanjaro italeta. Amerika italeta. Japan italeta. Mimi huwa siogopi. Siogopi. Weka hapo vyombo vizuri tu. Toa hiyo. Umemwekea chombo kidogo, ila South Africa ni kubwa kweli. Very big country. Kuna mataifa yote.
Na mimi naomba nitoe 1,000,000.
Mungu akubariki. Hiyo ya kutoa. Ila nimesema wamemwekea chombo kidogo. Anahitaji msaada wako. Bado anahitaji msaada wako. Mimi ndivyo navyosikia huko. Yaani nitamani hata uruke na ndege aone unavyofanya. Hata kwa mwezi mmoja aone unavyofanya. Bado anahitaji msaada wako bado. Anahitaji. Ile taifa ni kubwa. Nazungumza taifa linalonifahamu. Nimefika Cape Town, nimefika Durban, nimefika sehemu mbalimbali tu. Nafahamu. Tulitakiwa tuwe na makuhani hata watano wenye nguvu kwa ile sasa hivi. Halafu wale wakishaona wewe una nguvu kuliko wote wanahamia hapo hapo. Sio tatizo kwako. Kwani wewe unafanya kazi gani siku hizi wewe? Unafanya kazi gani? Mbona nakujua wewe ni kuhani mkubwa? Unafanya nini?
Sana kwa sababu hauko madhabahuni. Ukianza tu madhabahu, ukianza tu kufanya kazi sasa, ukirudi madhabahuni, tayari. Msamehe Israeli bwana. Msamehe bwana. Wewe unaacha madhabahu kwa sababu ya Israeli? Umemshikilia mno. Yaani hujawahi kuniambia, lakini mimi najua shida ni. Halafu yeye mwenyewe hana habari. Yaani aliyemshikilia. Sasa huyu ndiye anaumia. Si ndio Yuto? Yaani wewe ukimshikilia mwingine wewe ndiye
Unaipata hasara.
rudi bwana. Alafu nenda umtafute, mwambie Bwana naomba unisamehe. Na wewe mwambie nimekusamehe. Kanisa wako apone. Urudi kanisani. Nina amani ya madhabahuni. Kanisani nakuona na vazi jeupe umevaa, lakini nataka urudi wapi? Madhabahuni. Ile taifa sio mchezo. Akina Sangoma. Nahitaji ile power yako ile. Mzee wa toba ana maombi fulani akigaragara chini, sio mchezo. Ukimsumbua sumbua akigaragara chini utakwenda na maji. Sasa unasema nini? Kamsaidie Bwana. Mwambie tunafanyaga hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Kisha maliza, niletee ushuhuda tuendelee. Anahitaji msaada wako. Si unaona wewe umeenda ukapapata. Yaani umeenda siku mbili tu tayari umeshaona ukumbi unatakiwa uwe hapa, kifaa anatakiwa akae hapa. Si unaona? Siku mbili tu. Kwa sababu South Africa ni kama Ulaya. Wala hamna tofauti. Natakiwa upako kweli kweli uwe juu ya Edom. Natakiwa uwe juu ya Edom. Haya, tubariki.
Shika neno mlio gharama kubwa. Namtukuza Mungu sana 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 kwa ajili ya Mungu aliyetuma vitu vyote. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya Baba Mafuta. Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya mzee wa Toba na watakatifu wote wa kanisa la Mweso. Shika neno mlio gharama kubwa. Hakika namtukuza Mungu kwa